Melissa, ooh, ooh, be my side. Melissa, ooh, Melissa, ooh, be my side.
Tesi,
Shikamoo daddy.
hem, njoo hapa. Saa 5 usiku saa hizi. Unatoka wapi? Na hii tabia imeanza lini?
Sorry daddy, kulikuwa kuna foleni. Alafu nilipita pia kwa rafiki yangu mara moja.
Kwa hiyo si foleni ni rafiki, au si rafiki ni foleni.
Ni vyote daddy.
Uhuru mnaopewa na wazazi wenu usiwafanye mkavuka mipaka, mkawadharau wazazi wenu. Hiyo tabia naomba isijirudie tena, iwe mwanzo na mwisho. Sawa?
Bila shaka daddy.
Nenda kalale.
Hey,
Hi.
vipi? Na maana hujalala mpaka sasa hivi?
Yeah, nimekosa usingizi, so nilikuwa na scroll kwa Instagram. Kiu ndo kimeleta hapa.
Okay, hata mimi pia nilikuwa nimefuata hayo maji.
Ah, okay. So, ngoja nikuitie basi.
Shani vipi tena usiku huu? Shani vipi? Mbona unanipigia simu usiku huu? Kuna shida gani? Ndio.
Sasa ina maana jambo hilo tu ndio linakufanya nipige simu sasa hivi kweli? Sawa, ni kwa sababu umenitisha ndio maana nimekuambia hivyo. Anyway, kesho basi nitakufanyia hivyo. Okay. Sawa, siku mwema. Ah. Oh, thank you.
You're welcome.
Siku mwema.
Oh, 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 oh,
Sesi. Sesi.
Wewe unanishtua. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Kuna sehemu nilipitia.
Haya, wewe mambo ya siri siri na mimi umeanza lini?
Hamna siri bana.
Mwaga baba maana amekuulizia zaidi ya mara 4.
Nimeshaongea naye.
Okay. Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Sema kitu chenyewe hata hakipo rasmi sana.
Kasheshe kitu gani hicho?
Kuna huyu mtu yani nampenda, lakini pia naye kashaanza kunionyesha attention.
Haya. Huyo mtu angalia sija akawa kama Idosei akakutesa.
Sidhani huyu ni mtu mzuri. Ukifika wakati sahihi nitakutambulisha.
Sawa, vizuri. Ila na mimi nina langu. Mimi mwenzako nipo kwenye mahusiano.
Nilijua tu haya mambo ya siri siri kutakuwa tu kuna kitu.
Sio siri, ikifika tu muda mimi nitakuambia, nitakutambulisha, kila kitu kitakaa sawa.
Haya.
Sawa.
Nilale. Okay.
Nilale. Haya bwana.
Wewe vipi? Mbona koloma koloma muda wote unanitisha?
Mark, uko sawa lakini?
Mimi na wewe nani yuko sawa kati yetu? Nilikwambia uniamshe mapema. Kwa nini hukufanya hivyo?
Nilipitiwa mume wangu.
Sawa, hatuna pesa humu ndani. Na isitoshe mtoto watu na ujauzito atakula nini?
Babe, huyu uko sawa kweli? Wala simuelewi.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea, vyote kwangu ulinijaza.
Aisha, Aisha, wewe unakunywa kitu gani? Kwanza anafanya nini hapa? Wewe anafanya kitu gani hapa? Nauliza Aisha. Unakuja kufanya nini hapa? Asubuhi Aisha, ofisi yangu. Wewe anakuja kufanya. Anaacha mimi nalala, anakuja hapa kufanya nini?
Si unaona nakunywa tu au?
Iko hatari, iko hatari kwa hii level ya mimba yako. Wewe anakunywa hii bitu energy, hakuna kuwa mzuri Aisha. Kwenye anafanya hivi.
Sasa mimi ningejuaje? Kama hujawahi kunifundisha, ningejuaje kama hii ni hatari?
Aisha iko mtu mzima. Wewe anatakiwa kujua kama hii iko kitu mbaya sana. Hakuna mie kufundisha wewe. Sikia Aisha, mie anaona hivi. Wewe enda kule kwa mama. Kama anazala anakuya nyumbani.
Ah. Okay. Kumbe. Kwa hiyo kuzunguka kote umezunguka umezunguka umezunguka. Maana yake ndio hii, umenichoka. Si ndio? Umenichoka? Eh? Umenichoka? Nakuuliza.
Kwa nini wewe anataka kusumbua mie? Mie nasema anachoka wewe. Iko mie kila siku anakuya ofisini anakala nyumbani. Kama anaendelea kunywa hii, iko hatari sana kwa mimba yako. Hii iko drink energy. Wewe hapana kunywa hii Aisha. Mie anaona ni mzuri kama anaenda tu nyumbani kwa mama. Akizala anakuya, mama anaangalia wewe mzuri.
Yaani hicho kitu hakiwezekaniki. Kwa sababu ya kunywa hichi ndo unirudishe nyumbani. Hicho kitu ni uongo. Wewe sema umenichoka, una mambo yako. Sio kwamba niondoke kwa sababu nimekunywa hichi. Umenichoka, sema. Haiwezekani niambie nirudi nyumbani mimi. Ha?
Mimi hakuna kukuchoka wewe Aisha. Nasema tena mimi hakuna kukuchoka. Kama iko pesa anapatia pesa, anafanya kila kitu, lakini mimi anataka wewe ikuwe mzuri, izale mtoto mzuri. Kama anazala mtoto hii, kwenye hii bitu mimi hapana kupenda. Sikiliza mie Aisha. Sikiliza mie naongea.
Nikwambie kitu. Mimi siondoki. Yaani siondoki mpaka ile siku ya mwisho. Siondoki. Unajua siondoki? Hivyo unavyotaka kuvifanya huko ulipolalia mimi nimeamkia. Yaani unataka kuingiza wanawake zako kama ulivyozoea. Sasa triple hii mimi siondoki. Yaani mguu wako, mguu wangu. Hapo kulala kwako, mimi kulala kwangu. Upo babu? Siondoki. Huyo mama unataka aje anitunze, aje anitunze humu nyumbani. Unataka unipiga? Wewe. Hivyo mwanaume unadharau, unanichukuliaje lakini? Yaani mimi naongea na wewe unaniletea dharau unaondoka. Maana yake ni kitu gani?
Unachokitafuta utakipata. Kwa hiyo mimi utaniambia tu hichi ni kibaya, hichi ni kibaya, mimi nitaota. Mimi sijui kama hii ni mbaya, ndio maana nimekunywa, unakuja kunifokea. Yaani wanaume wengine mimi jamani, huyu mwanaume amenichoka jamani. Kwanza nalazimishaje niende nyumbani? Au amepata mwanamke mwingine kumleta humu nyumbani jamani? Mimi nashindwa kuelewa jamani. Uwe.
Oh, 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 oh,
Thank you kijana.
Hi.
Hey. Hey Tessy, what's up?
No, I'm Ceci.
Ah, okay.
Yes.
Are you going somewhere today? Can take you?
Yes, nataka nitoke. Okay.
All right, nakusubiria.
Okay, poa.
All right.
Hey. How are you, Mr. Mark Danford?
Mark Danford. Umejua jina langu?
Actually, ni lazima nijue jina lako kwa sababu ya mtoto wako. Mark. Mark.
Oh.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa. Nikuletee kitu gani kwa ajili ya...
Mwanao.
Yeah, sure.
Actually, si tunataka tu uwepo wako hapa nyumbani.
Okay. Sawa, siku njema basi.
Kaka pia.
Mwangazo nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea vyote kwangu.
Hello mwanangu.
Daddy.
Mbona Kama uko sawa.
No, Daddy, I'm very okay. Mimi nipo sawa.
I know you.
Ah, okay. Kuna vitu vyangu tu binafsi niko naviweka sawa, ila mimi nipo okay.
Sawa. Kahawa kwa ajili yangu basi.
Okay. Kwenda kawa tamu.
Mwangazo, nuru imepotea, kwenye giza mshumaa unafifia, kiwambazo kutomelemea.
Kahawa tamu sana.
Kweli.
Ndio. Ah, mwenzio yuko wapi?
Alitoka kuna muda na kesi, ila mpaka sasa hajarudi, kwa hiyo sina jibu la uhakika.
Sasa wewe nenda kaendelea na shughuli zako, mi bado niko hapa.
Okay daddy.
Nini shida? Unajua leo tangu nimeamka nimejikuta kuna vitu haviko sawa. Yaani nahisi kama namchukia mke wangu.
Kwa nini? Iko shida gani?
Sijui.
Au we sikia Mark, we acha hasira. We acha hasira. Iko napenda hasira sana. Eh? Au iko sasa hivi anaonja ile bitu nje ndo anakuwa mtu ya hasira.
Hapana, sidhani kama anamaanisha hivyo. Anyway, umeniita kitu gani?
Mimi ataambia anakuitia nini? Kwanza ambia mimi shida iko nini?
Tuachane nayo. Unaweza kuniambia umeniita kitu gani? Jorash.
Sawa Mark, sikia. Mimi anaongea na ile mwekezaji kuhusu ile kazi yako wewe. Ile mwekezaji anaambia mie kwamba inaenda kuongeza miezi 2 mbele. Kama anakuja njoo tunafanya hiyo contract ya wewe kuanza kazi kwenye ile kampuni yake. Lakini mawazo moya mimi anapatia mke yangu na mimi mwenyewe anaona kama iko mawazo mzuri ni kupatia wewe pesa. Anaanza kazi nyingine, unafanya familia yako inakuwa na furaha tena. Naona? Lakini sasa Mark, kama wewe anapata pesa, anakuwa vizuri, rudisha ile pesa mimi anapatia wewe.
Jorash. Sijui nisemeje, lakini kikubwa nitoe shukrani zangu za dhati kwako. Kiukweli wewe ni rafiki yangu sana kwa sasa. Na msaada ambao umeufanya ni mkubwa sana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa Mark, mimi atafanya nguvu yote. Hii muda tu kidogo mimi anaingizia pesa kwenye ile akaunti yako tena.
Sawa ndugu yangu. Nimefurahi kusikia hivyo.
Okay.
Basi mimi nikuache uendelee na kazi.
Sawa rafiki yangu.
Oh, oh, ah, oh, ah, ah.
Vipi tena?
Mwenyewe sijui ila nahisi atakuwa yuko sawa.
Ah. Nilikuwa nakupigia simu haupokei. Kuna nini?
I was driving. I'm sorry. Hey, I said I'm sorry. Sorry. So sorry, you know that. I'm in love with you. Sura yako imekuwa ikinijia mara kwa mara. I don't want to lose you. I love you. I miss you.
I miss you too.
Nimesahau kama tuko nyumbani hapa.
Okay.
Mzee wako akitoka na kitambi chake atukamate hapa. Shauri yako. Sikia. Njoo nyumbani basi baadaye.
Oh. Unataka nichelewe kama jana?
No, uchelewi, just a little bit. Uchelewi. Promise. You coming?
Okay. Baadaye.
All right, that's my baby. See you.
Okay, bye.
Hey, Tamford.
Hey, Anna.
Nilikuwa nakusubiria wewe hapa.
Ulikuwa unasubiri mimi kuhusu nini?
Nilikuwa nataka baraka zako. Mtoto wako amekumisi sana.
Sijakuelewa.